Mandevu hapo tumevaa bukuti la kina Mzee Chillo.
Ilikuwa mapenzi makapelo nini, movie inaitwa Babu Gangster.
Haya, tusikizane. Sasa madokta wamesemaje?
Madaktari ndio nilikuwa nasubiri picha ambayo itakuwa ni Ijumaa, sasa ilikuwa Jumatatu, lakini wameweka Ijumaa wanipige hiyo
Ultrasound.
So ultrasound. Kuna mashine nyingine inakuja hiyo, ukishawekewa hapo hiyo inakuonyesha ndani ya utumbo wako umeharibika kitu gani, kitu gani kinatoa maji. Basi sasa ikipatikana hiyo, matibabu yakaanza kwa hapa.
Matibabu yanaanza katika mfumo mzima. Wewe uko tayari kutibiwa nje?
Mimi hata sasa hivi nichukue
Tukikubaliana, kwa sababu sisi tumepata, sisi kama wasanii tumejikusanya, Lemutu zilikuwa anti, sisi tumejikusanya,
msemaji mkuu
huyu bwana Hamza ndio hata tumhadisia hapa. Sisi tumejikusanya, tulikuwa Mbeya kwenye msiba, tumerudi jana usiku, tumejikusanya na wenzetu, tumepata tiketi mbili za India za ukatibio wewe na mtu ambaye atamsaidizi wako ambaye atakupeleka, na hizo tiketi ziko tayari. Kwa inahitajika pasipoti yako wewe na pasipoti ya msaidizi wako. Kwa hiyo kama sisi tumejinani, kwa hiyo hapa tulitaka tuwaambie Watanzania pamoja na Hamza hapa akishirikiana nawe tupate sasa ile hela ya matibabu ya, lakini kama tutapata kibali cha wapi cha hapa hospitali. Yani kama dokta akituandikia kwamba huyu mtu anaweza akapata huduma ya haraka wapi nje India, ili kwa ajili ya hatutaki, unajua tusije tukasema hapa siku tumekukosa ndio tuchange michango mikubwa, itakuwa haina faida.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kama tuna uwezo wa kuchanga michango mikubwa ukatibiwe nje ya nchi, tuko tayari. Na hizo tiketi tumezipata kwa bwana Asas. Bwana Asas wa Iringa ni mdau wako.
Maziwa yule.
Wa maziwa ni mdau wako, kwa hiyo kakubali kutoa tiketi mbili za kwenda wapi? India. Kwa hiyo tukipata, mimi nikiletewa hizo passport hata kesho asubuhi ziende kwa ajili ya kupewa nini zile tiketi. Lakini hatuwezi kupata tiketi kabla tujawa ile fedha kamili ya wewe kwenda wapi? India. Nia tunachokitaka sio kupublish kwamba lazima umeenda India nini. Tunaamini Tanzania sasa hivi kuna very professional madokta. Tunaamini katika hilo. Yaani tunapozungumzia Tanzania sasa hivi imekomaa kwa ajili ya matibabu. Umeshanielewa? Lakini uoga nao elimu. Hakuna mtu ambaye ukiona sio muoga basi hujakamilika kielimu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine uoga wetu sisi umekubali kwamba baba yetu, maana hapa tuna tabia zetu tunajuana. Unaweza siku puu Mwenyezi Mungu akupenda yote ya Mungu haya. Tukasema sasa misafara mikubwa, hela nyingi, wali wa biliani, lakini mlipanga wapi? Mlijipanga vipi kwa ajili au mlimsaidia nini kabla ya hichi kitu? Kwa hiyo mimi na wenzangu hapa kushirikiana na watu wa mablogu hawa na waandishi baadhi na kushirikiana na Mukelezi, Lemutus blog ya Mukelezi, tukajipanga, tukaomba wadau wetu, wametoa tiketi mbili. Hizo hata kesho tukiambiwa unatakiwa kusafiri ziko tayari kwenda India. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunahitaji sasa India kule tupate connection ya dokta, ambao kuna mtu anzani tutaonana naye leo na bwana Mutus na anti, tupate connection ya mtu ambaye dokta watakao kupokea kule na kiasi gani, maana kule kuna malazi na kwa hiyo wadau wako wengi wanaweza wakatuchangia matibabu yako kwa everything. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza tukaongea na dokta, na mimi dokta akituambia tuje kuongea naye, Bwana Hamza, mimi niko tayari na ndugu zangu hapa ili tuweze kuja kuliangalia. Baada ya kusema hayo nikukabidhi na wewe useme kidogo, Bwana Hamza sasa kidogo, kama uko tayari basi tuanze mchakato huu haraka iwezekanavyo, na wadau wengine wa sanaa na wazee wetu tuweze kulifanya hilo. Mimi nadhani hilo lina maana sana.
Ndio.
Mimi cha kusema naweza kusema kwamba sikulitegemea, japokuwa nimekuwa surprise. Nasema shukrani kwa sababu sinikalia bure. Na kama hiyo habari ya kusimama ukawa toka toka maji mbele ilikuwa safari tu. Kwa sababu gani? Hata pakizibwa yale maji yanatoka taendelea kutoka, afu yanaenda wapi? Huwezi kujua. Lakini leo niliongea na daktari wangu akaniambia kwamba ni sawa sawa swala hilo, lakini ngoja nikajaze hii form kwanza.
Sawa.
Akasema atakubali kujaza, nadhani anajaza sasa hizi.
Sawa.
Lakini sawa kweli mimi nimeshukuru sana kwa wenzangu, na najua kweli tumekuwa sasa hivi tushakuwa watu wazima.
Na sanaa imekuwa. Kwa sababu kama hivyo tunaona kwamba sisi hatuna mfuko. Tunavamia kama hatuna mfuko, labda pale tumecheza movie ikawa mbili au tatu tukaweka hizo pesa benki. Hatukuwa na wazo hilo kwanza, mambo yetu juu juu. Kwa hiyo mimi nashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Mambo Mungu Allah.
Kweli sasa.
Ningepata wapi? Nyumbani na mbuzi wangu kidogo.